Zamu na Dr. Bundala tulikuwa sisi kwenye department ya emergency preparedness.
Mhm.
Kwa hiyo inapotokea tukio lolote lile, sisi ndio tulikuwa tunakuwa mstari wa mbele.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo sisi tukupokea pale OPD ukiwa umeloa damu. Huyu baba suruali yake ililoa damu kutoka mwilini mwake.
Mm.
Kwa hivyo nilipokupokea pale OPD tukakuingiza emergency pale.
Mm. Nilikuwa bado macho lakini.
Nataka nikupe sentensi ya mwisho uliongea na mimi. Basi kwa sababu nilikuwa giant pale.
Mbona sikukumbuki?
Huwezi ukanikumbuka. Kiukweli mheshimiwa uliumia.
Eh.
Yaani tu nikwambie uliumia.
Mm.
Sasa tunashika mkono unaning'inia.
Mm. Mm. Huu unaning'inia.
Tukikamata huku unaning'inia.
Mm.
Tunashika huu mguu unaning'inia.
Unaning'inia. Mm.
Sasa tunapoendelea kucontrol ile bleeding, wewe unaendelea kutoa damu.
Mm.
Ikabidi sasa tuchukue ile toroli. Tulikuwa mimi na dada moja nesi anaitwa Eliza.
Mm. Mm.
Dokta anakimbia sasa, huyu Dokta Bundala.
Mm. Mm.
Tunakimbizana, tumeshachukua ile toroli tunakimbia. Tulikimbia mpaka theater.
Mhm. Mhm.
Kufika pale bahati mbaya tukuta madaktari wamemaliza operation sasa wametawanyika.
Mhm.
Wakiwa wametawanyika, ikabidi sasa mimi na huyu tuliotoka OPD tuendelee na wewe mpaka watakapokuja masajoni wakubwa.
Mhm. Mhm.
Alipigiwa Dr. Samuel kwa ndio kijana wa kwanza kuingia pale.
Mhm.
Tulikuwa tunasubiria nani? Dr. Ibenzi.
Mhm.
Tukiendelea nikasema hapana. Dokta, mbona mimi naona anaendelea kubleed? Ndipo nilipochana nini?
Mm.
Ile bukta yako mimi nilichana.
Mm. Mm.
Kuja kuangalia ndugu yangu kiuno kimekwisha.
Nilikuwa nimevaa bukta, nilikuwa nimevaa suruali.
Bwana wewe, suruali tulituvua OPD. Suruali tulikuvua OPD. Nielewe, tulichana. Mheshimiwa, tulichana OPD kwa sababu tunaongea mimi na wewe, si mimi naongea kwa sababu niko huru.
Sinauliza.
Tunamuona anapumua jana. Lakini kiukweli baba aliumia.
Sinauliza. Eh,
Sisi hatukuwa wasemaji, lakini mimi ndio muuguzi niliyempokea na hata dereva ndo nilimkabidhi zile nguo.
eh.
Mheshimiwa Mbowe kasimama hapa, nikamwambia hapana, usichukue picha yangu. Kwa hiyo mimi nimeshika zile nguo zako, nimetoka nazo theater, ninafanya nini?
Mm. Mm.
Nampa. Kabla sijatoka, mara ya mwisho umeanza kusweti, huyu dokta anakutundikia drip mkono mwingine. Ulichotamka ulisema, "Please doctor, do something for me," and then ukarejea. Nilitoka na damu pale, mtu wa maabara alikimbia kupima, ulikuwa na damu tatu. Naongea mbele, unajua tuseme ukweli mbele za Mwenyezi Mungu. Dokta huyu dokta nani, mheshimiwa, damu ilikuwa tatu. Kilichoendelea nafikiri unajua. Mimi kama muuguzi ndivyo niliishia pale, nikakabidhi nguo, damu tukaanza kuleta sasa damu, kuwekewa damu kwa madaktari wakiendelea na operation.
Tajuaje? Najuaje? Maanake mi nimeamka niko eh. Mm. Mm.
Yes. Ndiyo mwisho wangu wa historia. Ulichotamka neno la mwisho ukapoteza fahamu, kaniambia tu, "Doctor, please do something for me." Ndio uliongea Kiingereza hiyo.
Mm.
Ukuongea Kinyaturu kwamba mwenye hapa jamani tendea msaada. Kweli.
Eh?
Kwa hiyo ndio hivyo.
Pole.
Asante.
Eh?
Kwa hiyo
Pole, maanake nyie mnaona vitu vya ajabu sana.
hapana, ni vya kawaida, ni vya kawaida.
Eh? Mi sikuviona vyote hivyo.
Huwezi kuona mheshimiwa, huwezi kuona.
Eh?
Yaani umshukuru Mungu wako kwamba una Mungu mpaka sasa upo, sisi tunafurahi.
Pole sana.
Unajua sisi watu wa hospitali tukifanya kazi afu mgonjwa akapona, sisi tunapata baraka na tunashukuru. Kwa hiyo kwanza sikutegemea kama siku moja ningekutana na mheshimiwa.
Halafu sasa kwa nini mnajificha?
Naweza kuuliza jambo?
Manake mimi nafahamu madaktari wangu wote wa Nairobi na manesi wangu.
Yeah. Yeah.
Eh? Wa hapa wewe ndio nakuta mtu wa kwanza kweli, eh?
Mutiso. Mutiso.
Yaani unajua protokali za Tanzania ziko tofauti. Kwa hiyo kwanza ile siku tu napigwa picha yule mchajiro sasa, simameni pembeni, hamtaki kuonekana na wanasiasa. Kwa sababu ni general, unajua ilijaa pale, palijaa hospitali nzima, yani unasikia watu walijaa hivi. Sasa pale ukawa tunaogopa kwanza usalama wako. Hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia theater bila kuwa na kitambulisho, na tulifunga milango yote.
Mm.
Sisi wa huku mapokezi tukaendelea kurudi kuendelea na kazi zetu, huku tukiendelea kupata taarifa jinsi unavyoendelea, umeondoka kwenda Nairobi, lakini chupa kama damu baba ulikula damu ulimeza, ila hukumeza.
Nilimeza. Hawa madaktari ni kina nani? Hawa madaktari ni kina nani?
Alikuwa Dr. Samuel,
Aha.
James.
Dr. Ibenzi
Mhm.
ndio waliokuwepo pale.
Na simu zao.
Baadaye na wauguzi, Ibenzi ni naye, Samueli ni naye,
Aha. Bado wako hapa?
Yes.
muuguzi ambaye tulikupeleka wote tulikimbia naye alikuwa Dr. Bundala, mimi na muuguzi alikuwa anaitwa Elizabeth Chindoni.
Mhm.
Ndio tukufikisha mle ndani theater. Yeye akatoka, ila tulibaki mimi na nani? Na huyu dokta tukiendelea kukuhudumia hadi wale watakapoingia. Kwa hiyo tulijitahidi kwa juhudi zote kutundikia drip nini.
Wakulaza kwenye kile kitanda cha operation. Kwa hiyo wakaja wataalamu wakaendelea na wewe, ila nafikiri kipindi hicho sijui kama ulikuwa unaona tena, kwa sababu wewe ulipoteza fahamu nikiwa nakutundikia ndipo kaniambia tu doctor please do something for me and then ukalala. Asante, ndio hivyo tu.
Twende basi nani kwetu Mahambe leo. Maana naenda napeleke msiba sawa, basi narudi.
Kwa mimi niko msibani hapa mzee, nimefiwa. Ah.
Shida iko wapi? Singida.
Singida sio mbali.
Sasa wewe Mkerewe, wewe unasema Mkwere, wewe Mkwere wa Msoga,
Nyinyi hapana jamani, Mkwere, mimi Mkwere tu wa nani? Hapana Chalinze.
Mkwere wa Chalinze. Sasa Chalinze na Mahambe wapi mbali? Na hapa ni masaa 2.
Hapa.
Eh.
Ah, kama utatembea musada wajifya sana jamani.
Bado huko General Hospital au
Pole
Wajifya mwenye hapana.
umeshahama?
pole
Ah, ni story ndefu. Nilihamia Mirembe, fika
pole sana. Mm.
Yeah, okay.
pale mkurugenzi akanitaka nikamkataa, basi akanitungia kesi kwamba ni mtoro kazini, hivyo akanifukuza. Kwa hiyo na miaka 2 siko kazini na sina mwanasheria.
Hauna mwanasheria na mimi nipo.
Na Ibenzi ndio medical in charge saizi.
Aibenzi mimi alinisaidia mpaka dakika ya mwisho, lakini mkurugenzi wa Mirembe anaitwa Paul Awala, baada ya kunitaka nikamkataa, akatengeneza zengwe nikaonekana mimi mtoro kazini. Basi mpaka leo niko mtaani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umeacha, umeondoka pale General Hospital lini?
Kwa hiyo nienda kufukuziwa kazi nikiwa Mirembe General, nilifanya kazi miaka 19 bila shida.
No, umeondoka lini?
Nimeondoka 2020 mwezi wa 4. Na Ruha Mama Sanika ni mdogo wangu.
Masanika unamfahamu? Ah, basi natosha.
Yeah. Watu wa Mseta. Senyagwa ni mjomba wangu.
Shemeji yake na huyu. Mhemane.
Mm, mm.
Ni mdogo wangu mimi.
Mke wake. Eh.
Ah, shemeji basi nashukuru. Muulize Vero unamfahamu?
Nimesha kupiga picha hapa, nimeshaituma, atajibu hapa sasa hivi.
Muulize Vero unamfahamu?
Sasa alafu
Kwa hiyo mheshimiwa, bwana tumefanya kazi sana.
Unako
ukanyamaza nyamaza.
Nilikuwa naumwa, siwezi kutembea.
kwa nini unanyamaza nyamaza? Unaona?
Yaani mimi nilikuwa naumwa of course kutembea nilikuwa siwezi. Nimeugua, nimelala kitandani miaka 3.
Pole.
Kwa hiyo dokumenti zangu zote ninazo, nilikuwa siwezi kutembea, utaenda kuongea na nani?
Na Samuel ndio bado specialist wa pale General Hospital mpaka sasa hivi.
Ndio. Kwa hiyo na Ruhama tulikuwa naye pale OPD.
Okay, yeye yuko emergency sasa hivi.
Kwa sasa hivi yupo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bwana ndio hivyo, tunaonewa sana lakini hatuna wasemaji. Unaenda kusemea na nani atakusemea? Mkurugenzi kwanza analindwa na kule mbele kule. Sasa mimi jamani sina kosa, vielelezo vyangu hivi hapa. Wanakuona tu leta hela. Sasa utaenda wapi? Hela sina. Mwenzangu akienda anaongea. Mimi sina hela hapa eti mheshimiwa naenda kutetewa na nani?
Si ulikuwa unajua nipo.
Nilienda siku moja niliingilia nani?
Yaani unge
Siku moja niliingilia speech ya mheshimiwa rais.
Anakupataje kirahisi zaidi ya kuta kwenye misiba kama hivi?
Unasikia wewe, nitakukamata vile usitushukuru tu mtani wangu kafa hapa Bundala. Ndio nimekuona.
kufa kufaana.
Kwa hiyo bwana niliingilia speech ya mheshimiwa rais Mama Samia mwaka juzi, mwezi wa pili.
Eh, eh.
Nilienda nikamwambia mama, naomba unisikilize.
Mm, mm, mm.
Nikakamatwa nikawekwa ndani na mheshimiwa Mtaka.
Aya.
Kama vile alivyokuwa nani. Nikasema leo ngoja nipambanie haki yangu. Lakini baada ya kumwambia mheshimiwa akasema nenda wakusikilize. Nikamwambia mimi sitaki, hawa ndo hawa kila siku napeleka makaratasi yangu wanisikilizi. Unaona? Basi akasema nendeni mkamsikilize wale wa katiba na sheria. Wakanichukua nikakaa kwenye gari pale. Nilipokaa kwenye gari wakaenda kwa mkuu wa mkoa. Kwa mkoa ananiuliza, wewe fala wewe. Nikamwambia mheshimiwa mimi sio fala, nilikuwa naenda kudai haki yangu kwa mheshimiwa rais kwa sababu hapa chini sisikilizwi. Unaona? Mheshimiwa Anthony Mtaka akaniweka ndani. Nikamwambia unaniweka lakini nawe utaondoka hapa. Na wewe una yako ninayoyajua. Na kweli na mimi nilivyotoa ile ripoti nikaona kama wamempa kaadhabu kidogo, wamempeleka tu, wamempeleka nani Njombe. Lakini yeye aliyokuwa anayafanya hapa ni mabaya zaidi kuliko hata mimi naye ambaye mtoro kazini. Nilinyimwa dawa za kunywa za maumivu ya miguu. Nilinyimwa mpaka maji. Kwa hiyo nilikaa Central kwa siku 3 bila kunywa dawa.
Yule namkumbuka.
Maumivu yanaitwa peripheral neuropathy.
Ah,
Mimi naumia hivyo. Na dawa nafikiri unazijua nafsi zikishakatwa katwa zinaumaje mheshimiwa. Niliteseka siku hizi 3, mkuu wa mkoa akaamua.
yeye ni utawala wako.
Habari ndio hiyo. Kwa hiyo niko zangu mtaani na msaada mkubwa alikuwepo ni huyu baba.
Umekumisi.
Uli nani lini? Hiyo habari ya kuwekwa ndani ilikuwa
Kuwekwa ndani 2022 mwezi wa 3, ile siku ya sheria duniani pale Chinangali pale. Mama akampigia msajili wa mahakama, alikuwa Mama Lushashi. Akasema naombeni hayo maelezo yaje mezani kwangu. Sidhani kama Mheshimiwa Rais yale maelezo yangu niliyopeleka yamefika. Aliwaambia Ijumaa nayaomba, na Ijumaa nikapeleka.
Sijaona kitu. Kwa watu tunanyanyasika walala hoi kama hivyo unavyoona.
Tumtokee mkuu wa mkoa na kesi.
Nani huyu mama nani? Mama Mtaka kweli aliniweka ndani, ndio mnaweza mkamshtaki, mimi niko tayari.
Mtaka aliyekuweka ndani.
Mimi niko tayari. Mtaka kunitendea haki. Mimi nalalamikia, afu kesho yake RPC anakanusha, anasema, "Oh, yule mwananchi tu alikuwa kwanza sio mfanyakazi." Sikuwa mfanyakazi, wewe unanijibia RPC wewe kama nani? RPC anakanusha shida yangu mimi, yeye kama nani?
Sasa wewe ngoja.
Umeona vyombo vya usalama ambavyo vinatuonea.
Ngoja.
RPC wao jana alionekana mwananchi fulani alijulikana kwa jina la Veronica Alexander. Yeye kwanza alikuwa ni muongo, hafanyi kazi Mirembe, alishafukuzwa. Kilichosababisha mpaka anaenda pale mimi kumuomba rais naye. Na ripoti yangu ya daktari ninayo ya Muhimbili. Jinsi nilivyoteseka na kuugua. Dr. Ibenzi alisema jamani huyu dada anaumwa, lakini Paula Wala akaniambia anaigiza. She is a good pretender. Kweli mimi na utu uzima wangu nimefanya kazi miaka 19 pale General. Tena nikiwa mfanyakazi, nilikuwa naitwa tingatinga mheshimiwa. Ndio maana walituweka pale mapokezi. Yaani mkipata mtu wewe tulikimbia naye kama kindege. Alafu leo mtu ananiambia kwamba huyu bwana ni mvivu. Nimefika mwezi wa 4, 2021 wananifukuza kazi. Jamani nyie inawaingia akilini? Huyu mheshimiwa Paula Wala huyu mkurugenzi, mnaweza mkamwelewa? Katoka Mbeya tumekutana pale wageni. Anasema mimi ni mtoro kazini. ID zangu hizi hapa.
Hiyo achana na nani? Hiyo achana na ya mwajiri wako kwanza. Unanielewa?
Mtaka kuniweka ndani mimi kosa langu nini?
Na Twende taratibu.
Nakuuliza wewe si mwanasheria.
Utajuaje kama ulimtishia kumpiga ngumi? Manake
Hapana, Mtaka unapigia wapi aliposhiba vile? Alafu unaumwa sasa.
Wewe tufanye nini?
Ndio.
Tuwasiliane.
Ndio mheshimiwa.
Utachukua mawasiliano yako.
Endelea kusoma hiyo.
Nitashukuru sana kunirudisha kazini kwa sababu nahitaji kuokoa roho za wengi sana.
Ya kazini ni kwa haya tulioniambia kuna shida. Na shida iko hivi. Tangu 2021 ulikuwa
Nilikuwa Mirembe.
ndio nasema tangu umefukuzwa kazi.
Niko nyumbani nilikuwa naumwa. Nimeanza kutembea mwaka jana mwezi wa 6.
Sawa, kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 mpaka mwaka huu mwezi wa 5 tarehe ya leo. Ulikuwa wapi? Huendi mahakamani?
Sikuweza kwenda mahakamani, nilienda kwenye Tume ya Haki za Binadamu.
Aha.
Ndio wamelipeleka, limefika kwa katibu mkuu. Wamemuomba atoe maelezo ya mteja wetu tumemleta kwako, na barua ninayo kwamba tumepokea maelezo ya Veronica pamoja na vielelezo vyake. Tunataka utuambie umelifanyia kazi gani? Hajajibu mpaka leo tangia mwaka jana mwezi wa 8.
Shida ya Tume ya Haki za Binadamu ni hiyo maneno ya kuwaaminisha nyie kwamba wanawajali mkionewa.
Katibu mkuu Wizara ya Afya. Ndio.
Unaenda unawekwa pale, unakaa.
Unakaa kumbe wanakuchora. Yaani kweli wananichora kwa sababu mpaka sasa hivi iko kwa katibu mkuu. Sasa hajajibu.
Sasa hiyo ya ajira kwa sababu iko huko ni ngumu, kwa sababu ni ngumu, na ugumu wake ni kwamba sheria za ajira zinaweka muda maalum wa kufanya nini?
Ya ukata rufaa.
Wa kulalamika. Usipolalamika ndani ya huo muda na huna maelezo yenye mashiko, kama hiyo ukiwa unaumwa, umeacha kuumwa kitambo angalau.
Ndio. Mwaka jana mwezi wa 6 ndo nimeacha kuumwa.
Sasa mwaka jana kama sheria inasema ulalamike ndani ya siku 30, fikiria mwaka jana mpaka leo umeacha kuumwa, watakuuliza waambie, ulikuwa unafanya nini? Wewe ukuwa na shida wewe.
Ndio nikaenda Tume ya Haki za Binadamu. Siona shida.
Watasema ukuwa na shida.
Yawezekana. Kwa sababu sheria ndio hivyo sasa, hukuwa na shida kwani unajua mimi kwanza ni single parent, alafu niko mwenyewe, niko na usigeli.
Huwa wanasema hivyo. Ukuwa na shida wewe.
Haya ambaye angeenda huko nani? Siwezi kutembea, nani angeenda huko?
Hawatayajua hayo.
Haya basi.
Unaelewa? Ila hilo la Mtaka,
Mtaka aliniweka ndani, kosa nini?
hilo lina nani? Tena unamshtakia yeye mwenyewe.
Lina sound.
Yeye mwenyewe.
Kweli aliniweka ndani bila faili. Naambiwa tu hiyo kesi ya mkuu wa mkoa. Sasa kesi ya mkuu wa mkoa nimefanyaje? Mdogo wangu yule pale unamwona mweupe pale. Ndio alikuja mimi kunitoa.
Sawa sawa.
Wakati unaondoka General Hospital.